Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tumeuza madini mbalimbali. Nani hela ziko wapi? Nani ana hela? Nani anaiona hela? Nani akiulizwa leo bandari ile gesi ya Mtwara, nani mkataba tumeingia na nani? Nani anajua? Tunahitaji Watanzania mpige kelele kuanzia leo. Na mimi naenda kwenye mkutano hapo, nataka niwaambie wananchi, tunaomba namba ya mbunge niigawe mwenyewe. Mnanielewa? Niigawe mbunge wenu, nitafutieni namba yake. Kila Mtanzania leo apige simu. Hatutaki upumbavu huo ufanyike wapi? Bungeni huko Dodoma. Sawa sawa jamani.
Namba yake ni 0767. 0767. Ana namba nzuri sana. 510 510. Narudia tena. Narudia tena. 0767. 510 510. Ninavyoendelea saa hizi, mtumieni. Mwambie tunazo taarifa. Unakwenda kesho, na nimetoa namba hizi ni kwa Tanzania nzima, wakiona klipu hii itumike kwa wabunge wao nchi nzima kupinga mkataba huu dhalimu ndani ya nchi yetu. Sasa ndugu zangu, taifa hili tusipopigana, tusipopambana, asiwepo Mtanzania yoyote akarudi nyuma wakati tunapambania taifa hili. Ninarudia tena, wameuza rasilimali za nchi zote. Ukienda Chunya hapo sasa zinatoka dhahabu kwenda South Africa, utafikiri ni nyanya. Sisi hata darasa moja hatuna pale Chunya. Tunapata shida mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, kila mahala Chama cha Mapinduzi kimetufilisi. Wameua mashamba ya kahawa, wameua mashamba ya mkonge, wameua mashamba ya ngano, wameua mashamba ya pareto. Kila ambacho Nyerere alikiacha kinafanya, akina Kinana na wenzie wamemaliza kabisa. Leo baada ya kuuza dhahabu humo kila kitu, wameuza gesi, leo wanamalizia bandari. Tutauza nini ndugu zangu wa bunge? Nyinyi serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini mna maamuzi kama mnakufa kesho? Kwa nini mnakuwa kama hamjui kwamba Tanzania hii tuna watoto, kesho tuna wajukuu? Kwa nini leo tunazungumza swala la bandari? CCM, ukimuuliza mwenyekiti na nyewe waandishi wa habari, mpigieni mwenyekiti wa CCM mkoa, mwambie maoni yako ni nini. Mwenyekiti wa wilaya hapa, muulizeni maoni yako ni nini. Mnaelewa? Kwa hiyo katika haya Kinanasa ametuma message. Anasema hakuna habari kama hiyo. Mnadanganywa na watu wenye mihemuko. Kinachofanyika ni ushirikiano wa kibiashara kati ya uwekezaji. Naomba mniamini. Mbunge wenu siwezi kuwapoteza. Nianze upya. Haya. Anasema hakuna habari kama hiyo. Mnadanganywa na watu wenye mihemko. Kinachofanyika ni ushirikiano wa kibiashara katika uwekezaji. Naomba mniamini, ni mbunge wenu. Siwezi kuwapotosha. Mliniamini sana. Mungu akipenda nitakuja kuwapa ufafanuzi kipengele kwa kipengele. Umeona? Mnanielewa? Ndio maana nikasema tupige kelele Tanzania nzima. Na nyinyi ndugu zangu mlioko na simu, tembezeni, waambieni wabunge wote, wananchi wote Tanzania nzima. Ningeweza kuwagawia hapa muone, ili niwaambie nina wabunge wote Tanzania nzima. Nilikuwa nawatumia jamaa ili angalau leo wafanye kazi hiyo wananchi. Wako kupitia mkutano huu tupaze sauti, wabunge wasirudi kwenye majimbo yao kama watapitisha hii.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.